Katika kaunti ya Mombasa wamekumbatia bima mpya ya afya ya SHA wakidai kuwa imewapunguzia gharama ya matibabu hususan katika zahanati. Wakizungumza na vyombo vya habari wakati wa kupokea hamasa kuhusu umuhimu wa kujiandikisha na bima hiyo, shughuli iliyofanyika katika eneo la Jomvu, wamesema kuwa SHA imekuwa na manufaa makubwa kinyume na iliyokuwa ikidaiwa na wanasiasa wa upinzani. Wakati huo huo, mshauri wa masuala ya kisiasa katika ofisi ya Rais Karisa Nzai amewataka wanasiasa kukoma kuendeleza siasa katika masuala ya afya, badala yake kufanya ya kuendeleza taifa.
Wanaoyazungumza watu hawa ni wale ambao walikuwa hawataki mambo ya SHA, wanaona hawafanyi tena biashara. Na leo hii tunawaambia kuna wengi maelfu ya watu ambao katika eneo hili la SHA hawaulize. Mimi niko na ushuhuda wa watu ambao wamelipiwa zaidi ya milioni. Juzi rais alitupatia mfano mmoja, mtu alikuwa anadaiwa 1.2 million, SHA ikalipa 1.1 million. Kuna watu hata hapa eneo hili la Jomvu wamelipiwa 600,000. Hii sio hadithi. Sasa finyu ile mtu anasema ati matibabu haipatikani ya kamili, yeye mwenyewe hajaenda tibiwa. Sasa anaambia watu matibabu haipatikani namna gani?
Nimeona kwamba hili ni tegemeo la sisi, umri hasa wetu kama wazee, hiyo itatufaidisha sana. Tuna maradhi madogo madogo na SHA itatusaidia. Kwa hivyo nahimiza wenzangu, viongozi wenzangu, tushikane pamoja, tuitikie mwito wa Bwana Rais wetu ili tuweze kufanikisha jambo hili na litatusaidia sote.
Kwa kweli ni bora wewe mwenyewe umejiandikisha. Kwa yule ako na pesa talipa, yule hana pesa kama sisi wazee ambao umri wetu umefika huu, hatufanyi kazi, hatulipi na bado tunatibiwa. Na hiyo mi mwenyewe nimeiona na nimehakikisha.
Ikiwa humpendi Ruto, humpendi tu kibinafsi, lakini maswala ya afya ya umma kidogo tungetuliza boli, tukaacha kwamba hili jambo liendelee. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini mimi nilienda nikahudumiwa, dakika 5 nilikuwa nishakuwa registered mimi na mtoto wangu, which means zile teething problem ambayo SHA ilikuwa konazo zishaanza kutatuliwa.
Kwingineko.